E bwana, Steve Mweusi ameweza kuachia dongo kwa Nicole Bell kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuweza kuandika kwa mara ya kwanza kabisa kwamba bana, binadamu yeyote yule hakuna mbaya, hajawahi kukosea. Kwa hiyo mtu akikosea asamehewe, maisha mengine yaendelee. Lakini baada ya Nicole kuweza kutoka jana, akaachia dongo akasema kwamba hahitaji mchango wa aina yoyote ile, na michango kama imeshaanza kukusanya tumeanza kuirudisha, au sobane. Sasa Steve ameangusha dongo kupitia ukurasa wake wa Instagram, napo amesema binadamu wameumbwa na aina mbili za watu, watu wenye busara ambao wanajua wao ni wapumbavu na wapumbavu ambao wanafikiria wenyewe ni wenye busara. Haijalishi vizuizi, kila juhudi kidogo kuhesabiwa kujenga mustakabali mzuri. Kamwe usimdharau nguvu ya maamuzi yako, na ndo maana kila mtu anayefanikiwa ana hadithi chungu. Kila hadithi chungu na mafanikio. Kubali maumivu na uwe mtu tayari wa mafanikio. Usishangae kupata ubaya mahali ulipopanda wema. Kuna mashamba hayafai kuwa kwa kilimo. Kamwe ukija kumfanyia mtu wema, haijalishi hata kulipa, atakulipa ubaya. Kuna nguvu kubwa katika kunyamaza na kutulia, huku ukieleweka vibaya na kuhukumiwa vibaya. Ukiwa unaweza kudhibiti akili yako, unaweza kubadilisha maisha yako. Yale yanaonekana kwetu ni magumu, hawa huwa ni baraka tosha. Unadhani ujumbe ni wa nani? Tukutane kwenye sehemu ya comment hapo chini tuweze kufahamu machache ambayo yatakuwa yamehappen, kwa sababu Nicole Bell kwa siku ya jana ameweza kutoka kwa dhamana ya hati ya nyumba ya milioni 100, huku akidai hahitaji mchango wa aina yoyote kwa sababu ana watu wa karibu ambao wanaweza kumsaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kutoka huko alipo. Mimi naitwa Chris JR Msanuaji, usiache kuwa familia na sisi kuendelea kupata update zaidi.